Tanga katika imani, ukijua mafundisho. Kanisa Katoliki linafundisha nini kuhusu ubatizo? Linafundisha nini kuhusu ubatizo? Linafundisha nini? Ekaristi ni nini? Kwa hiyo hatutatangatanga, tujifunze, kila mmoja ajibidishe kusoma vitabu mbalimbali, kuuliza mambo mbalimbali kuhusu mafundisho ya kanisa. Tusipojua mafundisho ya kanisa tunakuwa kwenye hatari kubwa, hatari ya kupoteza imani yetu, hatari ya kupoteza Ukristo wetu. Lakini pia la pili, nataka tupambane na mambo ya ushirikina. Ushirikina bado upo au umekwisha? Hapa Kintinku haupo? Upo. Kuna watu si wanaogopa paka aliyekufa mlangoni akawekwa mlangoni. Kuna watu wanaogopa kulogwa. Tupambane na ushirikina, bado kuna mawazo ya ushirikina. Ushirikina ni kuabudu miungu, si ndio? Tupambane na ushirikina. Inaonekana bado mawazo ya ushirikina bado yapo katika jimbo letu, bado. Kwa hiyo tupambane na mambo haya ya ushirikina. Ushirikina ni kinyume cha imani yetu. Sisi tuendelee kumwamini Mungu. Mungu anatosha. Mungu anatosha. Tukiendekeza ushirikina tutapoteza imani yetu, tutampoteza Kristo mwana wa Mungu. Kama kuna mshirikina mwambieni aje aniroge mimi. Kama analoga watu aje aniroge. Kwa hiyo ushirikina haupo, ni mawazo ambayo hayana maana, hayana msingi, yanaleta umasikini, yanatufanya tuwe maskini, yanazuia maendeleo, yanahatarisha amani. Kwa sababu unaposema unalogwa na fulani, utampenda yule mtu, utashirikiana naye, utakuwa unamwogopa. Kwa hiyo yanahatarisha amani. Ushirikina unahatarisha amani. Kwa hiyo tusiendekeze mambo hayo ya ushirikina. Kuna mtu mmoja, kwa nini naongea? Kuna mtu mmoja nilienda mahali fulani, ni Wakristo, kuna watu walivamia eneo la kanisa. Nilipowaambia kwa nini msiende kudai haki yenu, wanasema tunaogopa atatuloga. Miaka 50 ya Ukristo mnaogopa kulogwa? Kwa hiyo tuachane na mawazo hayo na tuwasaidie wenzetu wenye mawazo hayo waondokane na mawazo hayo. Alafu lingine, tusali na kufanya kazi kwa bidii. Tusali na kufanya kazi kwa bidii. Tusali kwa bidii na kufanya kazi kwa bidii. Tulikuwa kule Iringa, makamu wa rais aliongea vizuri kuhusu miujiza, watu kutaka miujiza. Badala ya kufanya kazi watu wanaahidiwa vitu ambavyo havipo. Niliona siku moja kwenye mtu mmoja anahubiri mahali fulani, watu wamekaa kama nini, anaambia pokea gari, pokea bodaboda, pokea suti, pokea mke, pokea mme. Hivyo vitu ni kweli ndivyo ilivyo? Unapokea mme hewani, unapokea mke hewani.
Na wewe unakubali tu unadaka. Kwa hiyo sali na kufanya kazi kwa bidii. Kazi ndio itakupa gari, kazi ndio itakupa bodaboda, kazi ndio itakupa chakula. Magari yanatolewa kwenye makongamano. Nenda kwenye kongamano kupokea gari. Kongamano la AG. Fanya kazi. Sisi katika kanisa tulikuwa nini yetu ni sala na kazi. Msimamo wa kanisa ni sala na kazi. Wabenediktini wanasema ora et labora, manake sala na kazi. Sala tu bila kazi, nanielewa? Yote yanaungana, yanaenda pamoja. Sala na kazi ndivyo kanisa linavyohubiri. Sali, tusali sana na tufanye kazi sana. Kwa hiyo Wanakintinku, tusali na tufanye kazi sana kwa ajili ya maendeleo yetu na maendeleo ya taifa na maendeleo ya kanisa. Hakuna vitu vya bure. Wale wanaodanganya vya bure wanawaingiza sijui wapi, siwezi kusema mitini. Kwa hiyo wanawadanganya. Wanawadanganya. Kwa hiyo ninyi msidanganyike, ni lazima kutoka jasho. Kila mmoja ale kwa jasho lake, kila mmoja ale kwa jasho lake. Asiyefanya kazi asile. Hakuna bodaboda kwa asiyefanya kazi, hakuna chakula kwa asiyefanya kazi. Lazima kufanya kazi kwa bidii, toka jasho. Na kwa kufanya kazi ndipo tunaweza kulitegemeza kanisa na kuitegemeza parokia yetu na kutegemeza familia yetu, familia zetu. Tukitaka kutegemeza kanisa letu lazima kufanya kazi. Wana Kintinku, nadhani ni mara kadhaa nawaambia Bwana Bure amefanyaje? Mnakumbuka Bwana Bure? Semeni amekufa. Bwana Bure amekufa. Bwana Bure amekufa. Bwana Misaada, niliwaambia umesahau, ninyi mnasahau haraka sana, lakini naelewa kwa sababu ya Jubilei mlikuwa na mambo mengi. Niliwaambia Bwana Bure amekufa, ameshazikwa. Bwana Misaada yupo taabani. Bwana Misaada yupo taabani, amewekewa drip. Sasa tumebakiwa na nani? Tumebakiwa na Bwana kujitegemea. Huyo ndiye atatembea nasi mpaka mwisho wa dahari. Sasa nafurahi Kintinku mmeanza kulielewa hilo, hongereni. Bwana Bure amekufa, Bwana Misaada yuko taabani, tumebakiwa na Bwana kujitegemea. Kwa hiyo lazima kujitegemea. Tunataka kanisa linalojitegemea, tunataka parokia inayojitegemea, tunataka familia zinazojitegemea, na tunajitegemea kwa kazi. Fanya kazi kwa bidii, hakuna shortcut. Shortcut cuts. Hakuna bora basta. Lazima kufanya kazi. Hicho ndio kipimo cha utu na heshima ya mtu. Mtu anaheshimiwa kwa kazi. Mtu anayefanya kazi anaheshimiwa, tunamheshimu, tunampigia saluti. Tufanye kazi ili tuweze kulitegemeza kanisa, tuweze kutegemeza uinjilishaji.
Tuweze kusomesha waseminari, tuweze kusomesha watawa, tuweze kusomesha makatekista. Lakini lingine nataka kusema ni malezi ya watoto. Jubilei ndio imefika kilele. Tujikite kwenye malezi ya watoto. Mtoto mleavyo ndivyo, na hasa nawapenda kuwapongeza hapa Kintinku, mmekuwa mstari wa mbele katika kulea shirika la Utoto Mtakatifu hawa. Naomba mjipongeze. Siku moja nilipita hapa niliona maajabu ya shirika la Utoto Mtakatifu. Kulikuwa na sista moja anaitwa Agnes. Kulikuwa na sista moja wa Misericordia anaitwa Agnes. Sasa yule mnamkumbuka watoto? Mmemsahau? Sasa yule ndio rafiki ya watoto. Siku moja nimefika hapa ilikuwa saa 10 hivi. Sasa watoto walikuwa wanatoka shuleni. Yaani walipotoka shuleni, sista alikuwa hapo. Walipotoka shuleni walikimbia moja kwa moja kwenda kumsalimia sista. Wote hapa. Wote walikuwa wengi sana hapa watoto. Sista alikuwa ni kama ulimbo. Sijui sasa amepelekwa wapi, lakini kuna wengine ndio maana mnawaona. Masista hongereni sana. Kwa hiyo hapa Kintinku mko mstari wa mbele, hongereni sana, mnaelewa, mnajitambua kuhusu malezi ya watoto na hasa shirika hili la Utoto Mtakatifu linafanya vizuri hapa Kintinku. Kwa hiyo nawapongeza sana wazazi, nawapongeza kina mama, kina baba, hongereni. Hongereni sana. Kwa hiyo tuendelee kuwalea watoto wetu, ndio chimbuko la miito, chimbuko la miito ya ndoa, chimbuko la miito ya upadre, chimbuko la miito ya utawa, chimbuko la miito ya ukatekista. Tuendelee kuwalea kama Mungu anavyotaka. Tuwalee watoto wetu kama kanisa linavyotaka, kama Mungu anavyotaka, sio kama ulimwengu unavyotaka. Tuwalee kama Mungu anavyotaka, tuwalee kama kanisa linavyotaka, sio kama ulimwengu unavyotaka. Ndugu zangu, naendelea kuwapongeza mapadre.